Na mtazamaji, tukiachana na hayo, visa vya maambukizi ya malaria nchini vimepungua kwa asilimia 2 kutoka asilimia 8 mwaka 2015 hadi asilimia 6 mwaka 2020. Haya ni kulingana na ripoti ya malaria ambayo ilizinduliwa leo na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kupungua kwa maambukizi kunatokana na idadi kubwa ya wanawake kuwa na ufahamu wa jinsi ya kuzuia malaria pamoja na kutafuta matibabu kwa wakati unaostahili. Huyu hapa Beldin Waliaula na mengi kuhusu ripoti hiyo.
Ripoti ya malaria ya mwaka 2020 inazingatia visa vya malaria na upungufu wa damu mwilini miongoni mwa watoto wa umri wa kati ya miezi 6 na miaka 14. Ripoti hii inasema kuwa jamii nyingi humu nchini zina watu wanne, huku familia moja kati ya 10 ikiwa inaongozwa na mwanamke. Aidha, asilimia 39 ya Wakenya wana umri wa miaka chini ya 15. Ikija katika uzuiaji wa maambukizi ya malaria, asilimia 50 ya Wakenya wanamiliki neti zilizotibiwa na dawa ya kuzuia mbu, na watoto 4 kati ya 10 nchini walio chini ya umri wa miaka 5 wanalala ndani ya neti.
There was a 49% ownership of nets, of which in the rural areas the ownership was slightly higher at 52% versus 44% in the urban areas.
Kijumla, zaidi ya asilimia 30 ya wanawake wanaofahamu kuhusu ugonjwa wa malaria wamepata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari.
So the prevalence of malaria, of anemia rather, in children aged 6 months to 14 years, and this was defined as a hemoglobin of less than 8 grams per deciliter, again was highest in the lake endemic region where the malaria burden is highest, and seasonal transmission regions.
Kenya pia inapania kupunguza maambukizi ya malaria kwa kuhamasisha wananchi. Baraza la Malaria nchini limetakiwa kuwahusisha washikadau kutafuta rasilimali za kusaidia vita dhidi ya malaria.
With all the knowledge and expertise within our institutions of research, KEMRI has actually produced a malaria rapid test kit that was unveiled by the president in July this year. It is undergoing validation. It is scheduled to be launched in December.
Maeneo ya Nyanza na Pwani kwa sasa ndiyo yanayoongoza kwa visa vingi vya malaria.
Malaria remains a big problem, and globally in the year 2019, we registered over 200 million cases and over 400,000 deaths, and 94% of these were in sub-Saharan Africa, Kenya inclusive.
Aidha, Kenya pia inapania kutokomeza maambukizi ya malaria ifikiapo mwaka 2030. Beldin Waliaula, KTN News.
Na serikali